Haya, abandu ba Malava mulembe muli balamu sese sangalire sana khuba nyanga ino, si ndio? Kwa heshima kubwa nenye obukule nafasi ino kwanza kusema asante sana kwa mheshimiwa wetu ambaye ni MCA, mheshimiwa wetu Lazaro, kwa kutukaribisha siku ya leo na pia kwa kumake a deliberate decision ya kwamba kusupport Mheshimiwa Seth Panyako. Pili, nataka nichukue pia hii nafasi kushukuru Mheshimiwa Mwanga Busieka kwa kusema ya kwamba wakuje pamoja na Mheshimiwa Seth Panyako ili ya kwamba to make sure kwamba we are winning this thing. Na pia kushukuru Mheshimiwa Cleophas Malala kwa kusimama na pia kusema ya kwamba lazima tukue na Seth Panyako. Na mwisho zaidi kusema asante kwa mheshimiwa wetu, mheshimiwa wa chama chetu cha DAP, Mheshimiwa Eugene, kwa kusimama imara, kwa sababu nilijua ya kwamba Mheshimiwa Seth Panyako amepigwa vita sana, hata akapeleka kwa tribunal, lakini yote ameshughulikia. Na pia nataka nishukuru Mheshimiwa Khalwale ambaye amechukua all the consequences, akasema liwe lisiwe, but he must stand, hata kama akiwa ni minority, majority whip, azima Khalwale. Sasa mimi nataka niseme hivi, huyu kijana wenu huyu, mimi nilikuja nikakutana na yeye, akakuja kwa ofisi yangu ambaye anaitwa Ria, na mimi nasema mbele ya Mwenyezi Mungu, nikamwambia watu wanakudanganya, wanakudanganya, si utoke huko. Hakusikia. Sasa akakunywa maji. So as I stand today here kama kijana, ni kwa sababu msiseme ati sijasimama na kijana mwenzangu, because I told him, because hiyo wakati sikuwa nimejua Mheshimiwa Seth Panyako. Na hiyo venye alikataa nikamwambia, aya wewe kwenda utajionea, na amejionea. Sasa mimi nataka niungane na Mheshimiwa Seth Panyako. Nimepita pale Kakoi Primary, nimeona shule. Kama mnasema ati hii ndio kuikaa kwa serikali, basi acha serikali ikae. Yaani shughuli za sababu atilima na mabarabara. Sasa na hii mimi nataka niwaambie, hii maneno ya women empowerment, mambo ya disability empowerment, mambo ya fathers empowerment, hiyo yote inaenda kuisha tarehe 27. Na mbunge ambaye mtakuwa mnabaki na yeye, ambaye ata make sure kwamba watoto wenu wamesoma, ambaye ata make sure kwamba shule zetu za primary school zimejengwa na mambo mengine mengi, ni huyu Mheshimiwa Seth Panyako. And kwa sababu nimewaambia nyinyi watu wa Mumias waliangalia roho yangu, na mimi niliona roho ya huyu iko connected na watu wa nyinyi wa hapa. Sasa don't make any mistake, kwa sababu mnaona huyu MCA amekuwa sijui minority, amekuwa majority, bali hii ndio constituency ambayo haina level 4 hospital, kwa sababu hawezi push, na kama anataka mtu mkali kama mimi na kusikia hivyo na ndio afanye. Sasa huyo MCA ana nguvu lano mundu kazongoleka kama na mtimoni na mundu si ndio? So wote tumeelewana ya kwamba tunaenda kupigia Seth Panyako kura. Wanasema hivyo. Mwisho nimeona rais amekuja hapa akiongea mambo ya watu nyinyi mregister katika SHA. Mimi juzi nimeangalia mambo ya SHA nikasema ilikuwa the biggest scam in this country, kwa sababu hii wakati wa NHIF ilikuwanga 300,000 for every person in that particular family ambaye ameregister, lakini saa hii waliturudisha hiyo pesa yote, at one family inatumia only 300,000. For the last 2 weeks, 4 weeks, hakuna SHA, system yote imekuwa paralyzed. For the first time since independence, hospitals ambazo zimekuwa in operation for the last 137 years, they have collapsed under the management ya SHA. Kwa hii pesa ambayo tunasema leo because of the SHA management, kwa hiyo miaka since 19 tangu NHIF ianze like around 60 years ago, tumekuwa na pesa ambayo imekuwa accumulated ilikuwa only 30 billion, lakini SHA hospitali ambazo zinadai ni billions of billions of money, na imekuwa into management for only few months ama one year peke yake. Ukiangalia saa hizi wagonjwa wetu wa cancer, they are suffering, they are dying because of the SHA.
Wameweka kama ile Uhuru, SHA ilikuwa inalipia 900 because dose ya mtu ambaye ako na cancer inaenda 40,000 per month. Lakini wametoa from 900 wameleta to 300,000. Na hata kupata hiyo daktari wameleta ati ya kwamba ulete uweke kidole hapa. Umeona wametoa huko mtu mgonjwa wa kansa na kadaipa waende weke kidole badala hata ile ilikuwa OTP ya kumprove. So these people, they don't have a plan. Na mimi ndio nataka kuambia badala ya kuaddress mambo ya SHA, aambie watu ile problem ambazo ziko katika SHA. Na hiyo ndio tumwambia mambo yake Mheshimiwa Seth ambaye is a professional katika mambo ya medical, akuje pia tu raise hizo maneno katika kule bunge. Mwisho pia nataka nimueleze saa hii for the first walimu wameenda 45 days wamekuwa katika strike lecturers. Alileta mambo ya new model funding. Sisi tukasema hii new model funding, it is not going anywhere because it has no structures ambayo inaweza kuangalia mtu wa kawaida. Saa hii watu sasa ile university ilikuwa kama free, saa hii sasa hata mtu hawezi peleka mtoto katika university. Walikuwa wanasema tu wana collect 84 billion. Na kama wana collect from 44 billion, na mbona universities zimeshindwa kulipa the lecturers for the last 45 days? Saa hii as you speak, Mheshimiwa Senator Khalwale, nataka pia mumsikize hii maneno. Ukiangalia saa hii Rais wa Kenya anataka yeye peke yake ndiye anaonekana anafanya kazi. And the government cannot be managed like that way because he has paralyzed everything in this country through an animal called mambo ya EGP. Hii magavana hao wote ameogopesha magavana wote. They cannot tell the problems ambazo wanapitia kama magovernors. From July, August, September, October, we are in the second quarter ambayo ya financial year. Hakuna county ambayo inapata pesa, zinapata pesa ya salaries peke yake, watu wanalipwa for doing nothing. Saa hii there is nothing, yeye peke yake zile ambazo project ako na interest ndio zinapita peke yake. You cannot run like that a country and yet you want to say ya kwamba you want Kenya to be a Singapore of Kenya. It cannot happen. So nyinyi watu wangu, nataka niambie wakina Musalia Mudavadi. Wewe Musalia Mudavadi una brag ati uko 4 billion. Utuambie mradi gani ambao umeleta, kampuni gani umeleta hapa Western Union. You know, they want to brag to us how they're billionaires and yet they are doing nothing. Omare, Mheshimiwa Kilao, ulikuwa unaombea mambo ya 30%, sikuwa najua. Unajua ulikuwa ndani. Lakini kana wewe na wala na wewe. So siwezi ongea mengi, lakini mimi naenda Amerika. Nataka nikiwa kule Amerika nisikie sasa kwenye mbunge. Asante sana.